Kwangu mimi niliona hichi kitu ni kigeni sana, maana nilijua ninapomuona askari mbele ya macho yangu najua hapo ni kupigwa kwenda mbele.
Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, watu wengi wana uelewa mdogo kuhusu majukumu ya jeshi la polisi, na ndiyo maana wengi wao wanapohitajika kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo hawako tayari. Hayo yamebainika hii leo baada ya mtandao wa wanawake wa jeshi la polisi wilayani Kiteto kuonekana mitaani kutoa misaada ya kibinadamu kwa wahitaji wakiwemo wagonjwa, wanawake na watoto wadogo waliotelekezwa.
Kusaidia watu ambao wanatelekezwa na waume zao. Kama mtakuwa karibu na sisi kama hivi, basi tutaona tena askari ni kitu kama kitu cha kawaida tunapomuona. Maana tunajua tena ni wameshakuwa watetezi wetu. Pamoja na kwamba ukihalifu unachukuliwa hatua, lakini upande mwingine tuwaone kama ni watu wa kawaida.
Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi waliopata misaada hiyo ambayo ni sukari, mahindi, sabuni na chumvi, hapa wanasema.
Jamani, nashukuru, tunaona umati watu wanakuja hapa, naona jamii ya polisi wapo hapa, jamii ya vijana hapo hapa. Nashukuru kwa kunitembelea. Mimi kweli na wajukuu wengi, sio wachache, wengi, hata 20 wamefika. Niko hapa na kweli wamenitelekeza watoto, wameniachia.
Na watoto wanne na baba yao alifariki 2016. Tokea amefariki hali ya maisha yangu ni magumu mno. Najitahidi kulima lakini bado sipati. Yaani ninahangaika tu hivyo, nikilima kibarua nikipata huwa ndio wanapata kula.
Kiongozi wa mtandao wa jeshi la polisi wanawake wilayani Kiteto, Neema Chota, naye anasema.
Sisi mtandao wa polisi wanawake Tanzania kwa upande wa polisi hapa wilaya Kiteto tumeamua au tumeona ni vyema tukaitembelea jamii na kutoa misaada kama hii kwa lengo la kujiweka karibu na jamii, kwa sababu swala la utelekezaji wa familia ni jambo ambalo limekithiri sana kwa Kiteto, ipo kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo tunaguswa kwa namna moja ama nyingine mambo wanayopitia, kwa sababu wengine wanakuta hata shule huwa hawaendi, hawapati huduma za msingi, shule hawaendi, mahitaji ya nyumbani pia hawapati. Kwa hiyo tunajikuta na sisi tuingie na sisi kuwapatia misaada kwa kile ambacho tunakuwa tumebarikiwa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.